Haya basi, nimepewa nafasi hii niweze kupeleka mada ambayo inahusiana na utume wa mtume wa Waislamu Nabii Muhammad. Na kabla sijaanza kupeleka mada hii, ningetaka nianze na salamu nikiwatakia neema na amani ndugu zangu wa Kristo zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa Waislamu ambaye ni ndugu zetu katika mkono wa kushoto, marafiki zetu kibinadamu, lakini maadui zetu kiimani, niwasalimie hamjambo. Mimi naitwa Francis Ndacha na sijajua nimepewa dakika ngapi na wenyekiti za kupeleka mada hii. Dakika 20. Sawa kabisa. Anza kunihesabia sasa. Okay, kumbe nilikuwa nahesabiwa mpaka nikitoa salamu. Hiyo si haki basi. Sasa leo ndio siku ambaye Waislamu wataelewa kwamba mtume wanaodai alitumwa na Mungu, leo ndio tutawadhibitishia hajatumwa na Mungu abadan. Kitu cha kwanza, hakuna nabii ambaye hajatumwa na Mungu alafu akaja akajitangaza yeye mwenyewe hajatumwa na Mungu. Kile kinafanya tujue hajatumwa na Mungu ni vigezo alizoweka Mungu katika maandiko ili tuwajue manabii waliojituma, waliotumwa na wanadamu, kwamba Mungu hajawatuma, na mmoja wao ni Mtume Muhammad. Msomaji, kwanza nipe 14:14 kitabu cha Yeremia.
Mwalimu, 14:14 kitabu ni cha Yeremia.
Hii mada ama utume wa manabii wa uongo haujaanza hapa Tanzania au zama za leo, ulikuwepo tangu jadi. Soma tusikie.
Ndipo Bwana akaniambia,
Yeremia aliambiwa na Mungu, akaambiwaje?
hao manabii
Hao manabii
wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru.
Aha. Subiri. Kumbe hao manabii wa uongo wanapokuja wanasema wametumwa na nani? Wanasema wametumwa na Mungu, lakini Mungu anasema mimi sikuwatuma. Sasa wakati Yesu alipokuja akatuambiaje? Nisaidie 24:24 kitabu cha Mathayo inasemaje?
Inasema hivi 24:24 kitabu ni cha Mathayo.
Tupe habari.
Biblia inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo
Inasemaje? Kwa maana siku za mwisho watatokea makristo wa uongo.
na manabii wa uongo na manabii wa uongo.
Akina nani? Kwa hivyo Yesu alitabiri na akatuonya siku za mwisho watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Kwa hivyo tunaposema Mtume Muhammad ni mtume wa uongo, ni maana Yesu alikuwa ashamtabiri miongoni mwa manabii wa uongo waliotabiriwa watakuja siku za mwisho. Sasa inawezekana Waislamu wakasema hawa Wakristo wanamkataa Mtume Muhammad kwa sababu ni Mwarabu. Kama Mtume Muhammad angekuwa mzungu, Wakristo wangemkubali. Sasa hiyo sio hoja, hatumkatai Mtume Muhammad kwa sababu ni Mwarabu. Hapana, tunamkataa Mtume Muhammad kwa hoja za msingi tunapoenda kuzitoa kwa leo. Msomaji, kwanza tunauliza katika Biblia, sisi Wakristo tunaamini katika manabii.
Mwalimu,
Nisaidie Nyakati wa Pili 20 mstari wa 20. Tunaamini katika manabii, tunaamini katika manabii.
Katika manabii. Soma andiko.
Nyakati wa Pili 20:20.
Kitabu cha
Nyakati wa Pili 20:20.
soma tusikie.
Biblia inasema hivi katika 20:20, kitabu ni cha Nyakati wa Pili.
Tupe habari.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tokeo.
Ndiyo. Ndiyo.
Hao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda,
Ehe. Akasemaje? Nisikilizeni enyi Yuda.
nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu,
Maliza. Kwa hivyo tunaamini Mungu.
ndivyo mtakavyothibitika.
Tupae habari.
Waaminini manabii wake.
Ati nini? Kristo wanamwamini Mungu na manabii wake. Wakristo wanaamini Mungu na manabii wake. Wale ambao Mungu hawajatuma, wale Mungu ambaye hajatuma, Wakristo wanatangaza watu waepukane nao. Na ndio naona mkutano huu tumeuweka kwa makusudi, tuwasaidie Waislamu waepukane na mafundisho ya Mtume Muhammad, kwa sababu kwa mujibu wa imani yetu Wakristo hatumkubali ametumwa na Mungu. Kwa nini? Imani yetu kama anaipinga, imani yetu kama anaipinga, basi anabaki kuwa sio mtume wa Mungu. Msomaji, hebu kwanza nisaidie kitabu kinaitwa Kwanza wa Yohana 4 mstari wa kwanza.
Mwalimu, Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa kwanza.
Tupe habari tusikie.
Biblia inasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zinatokana na Mungu,
Inasemaje? Wapenzi, ndio, ndio, ndio.
kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Aha, wamefanyaje? Teremka na andiko.
Katika hili mwamjua Roho wa Mungu.
Aha, maliza.
Kila roho ikirio ya kwamba Yesu ni Kristo
Aha,
amekuja katika mwili yatokana na Mungu, lakini roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
ndio, maliza. Ndio, maliza.
Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani.
Safi. Ehe, maliza. Ndio, endelea.
Nanyi watoto wadogo mumetokana na Mungu, nanyi mmeshinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Maliza. Ndio. Ehe, ndio. Ehe, maliza.
Hao ni wa dunia, kwa hiyo wananena ya dunia, na ya dunia hawayasikii.
Ndio, maliza. Endelea.
Sisi twatokana na Mungu.
Ndio,
Yeye amjuaye Mungu atosikia, yeye asiyetokana na Mungu hatasikia.
ndio, ndio. Hafanyi nini? Kwa hivyo kuanzia aya ya kwanza imeongelea kuhusu manabii wa uongo, na nabii wa uongo mpinga Kristo ni asiyekubali Yesu amekuja katika mwili. Kwa hivyo ukimuona yule amemkataa Yesu, hajakuja katika mwili, hajafanyika mwili, basi ujue ya kwamba huyo ni nabii wa uongo. Kwa hivyo imani yetu ni gani hiyo? Ambaye nabii anayekataa Yesu amekuja katika mwili ataipinga. 5 hapo 4 mstari wa 5 hapo hapo.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu, hiyo imani yetu, hiyo imani yetu, hiyo imani yetu.
Ndio, maliza, twende. Aha, hiyo nini? Hiyo nini? Maliza,
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu, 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 Yesu ni mwana wa Mungu.
twende. Nani? Ata nani? Ata nani? Ata nani? Kwa hivyo yule atakayekataa Yesu ni mwana wa Mungu anapiga imani yake, na huyo atakuwa nabii wa nani?
Imani yetu wa uongo.
Kwa hivyo katika manabii leo Waislamu wana manabii 124,000. Wanatuambia manabii hawa walitumwa na Mungu. Katika manabii wote hakuna nabii mwana wa Mungu, basi ujue huyo atakuwa nabii wa kweli. Lakini kama Muhammad anapiga hiyo Yesu si mwana wa Mungu, anapiga Yesu ni mwana wa Mungu, ndiyo sababu sisi tunaanza kuangalia hivi, huyu alikuja kujaje? Alitumwa na nani kuja kuwapiga manabii wengine? Maana manabii wengine hawakufundisha hivyo. Hakuna nabii aliyefundisha kama Mtume Muhammad kupiga imani ya Biblia. Na ndio naona imani ya Biblia, imani ya Biblia, mafundisho ya Biblia Ni kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Manabii wote hawakupinga isipokuwa Muhammad peke yake, na hiyo ndiyo sababu tunahoji utume wake, maana utume wake umekuja kupinga manabii waliomtangulia na mitume wa Yesu waliomtangulia. Yeye akaja nyuma kuwapiga manabii na kuwapiga mitume, wakati sisi tunaamini katika manabii na tunaamini katika mitume wa Yesu. Hawajawahi kupinga kama anavyopiga Muhammad ndani ya Qur'ani 9:30. Hiyo ndiyo chanzo cha sisi kumkataa Muhammad. Tumesikia 9:30 Qur'ani.
9:30 Qur'ani. Inasema hivi katika 9:30 kitabu ni cha Qur'ani.
Hey, twende.
Niko hapo mwalimu.
Ndio.
Inasema Qur'ani 9:30.
Maliza.
Inasema
Twende.
na Mayahudi wanasema
Mayahudi wanasemaje?
Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
Kulingana na hiyo aya, Mayahudi waliamini Ezra ni mtoto wa Mungu. Ehe.
na Wakristo wanasema
Na Wakristo wanasema
Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Masihi Yesu ni mwana wa Mungu.
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao pasina kuyapima, wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Pasina wanayaiga. Unaona, Mtume Muhammad anasema Wakristo kusema Yesu ni mwana wa Mungu wanakufuru kama walivyokufuru wengine zamani. Lakini swali la msingi linakuja, kama Wayahudi walisema Ezra ni mtoto wa Mungu, hakuna nabii yoyote aliyekuja kabla ya Muhammad akasema Wayahudi kusema Ezra ni mtoto wa Mungu wanakufuru. Hayuko. Muhammad peke yake ndiye amekuja akasema Wakristo kusema Yesu ni mwana wa Mungu wamekufuru, Wayahudi kusema Ezra ni mtoto wa Mungu wanakufuru. Hayuko nabii amewahi kusema hivyo. Ndani ya Torati hayupo, ndani ya Zaburi hayupo, ndani ya Injili hayupo. Maneno hayo yanapatikana kwenye kitabu cha Mtume Muhammad peke yake. Kwa hivyo ni nabii aliyekuja kuwapinga manabii wengine wa Mungu waliyetangulia. Sasa kwa sababu hiyo tunaanza kuhoji sasa, kama amewapinga basi hawezi kuwa alitumwa na Mungu. Sasa nani katuma yeye? Qur'ani 4:79.
Inasema wema uliokufikia
Ndio sasa anasema, anaambiwa yule anayemwambia mimi sijui, anasema wema uliokufikia.
unatoka kwa Mwenyezi Mungu,
Unaona, si umetoka kwangu, umetoka kwa Mwenyezi Mungu huo wema, eh?
na ubaya uliokufika
Na ubaya uliokufika
unatoka nafsini mwako
unatoka nafsini mwako.
mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume,
Ndio, ehe, ndio. Hapa kuna wale wanasema sisi ndio tumekupeleka kwa watu, wewe uwe mtume.
na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Ehe, ndio. Hapo kuna ngurupu ngapi?
2,
Kuna waliomtuma Muhammad, Mungu akaangalia.
Muhammadi akawa shahidi.
Mungu hakuwa anatuma yeye, Mungu aliangalia wakimtuma. Mungu aliangalia tu wakimtuma. Kwa hivyo hawa waliomtuma Muhammad sasa ni akina nani? Mpaka tuwajue, mpaka tuwajue habari za Mtume Muhammad, historia yake, alizaliwaje, alipatapataje utume, kwa Qur'an hazipo. Ukitaka kujua Muhammad kazaliwa wapi, kalelewa wapi, kapatapataje utume, mpaka usome vitabu vingine vya historia vinavyoeleza habari yake. Msomaji, kwanza nisaidie Al-Haq al-Maktum, uko nacho ukurasa wa 80, unapata kwamba Mtume Muhammad anapozaliwa kwanza jina lenyewe Muhammad, sio malaika kaleta, sio Mungu kapeana, likapeanwa na babu yake Abdul Mutalibu aliyekuwa mwabudu masanamu.
Mwalimu, niko nayo.
Unaona, mpaka Maziki amesema ni kweli, amekubali, si amesema hapa hivi saa hii. Sasa kumbe babu yake Mtume Muhammad Jina Muhammad. Soma andiko.
Alipokwisha kumzaa, mama yake alipeleka ujumbe kwa babu yake Abdul Muttalib, akampa habari njema ya kuzaliwa kwa mjukuu wake.
Ndio. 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 Maliza.
Akaja akiwa ana furaha tele, akamchukua na kuingia naye ndani ya Al-Kaaba, akamwomba Mwenyezi Mungu, akamwomba Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu
Twende. Ndio. Ati. Akamwomba nani? Kumbe Abdul Muttalib alimchukua Muhammad akaingia naye kwa Alkaaba.
kwa Al-Kaaba.
Hebu nisaidie Qur'an tafsiri ya Farsi chapa ya 8.
Chapa ya 8
Ukurasa wa 946 ndani ya Alkaaba kwenye Mtume Muhammad alipelekwa wakati alipozaliwa, nini kilikuwa ndani? Soma tusikie.
900
946 ukurasa.
inasema hivi 946 inasema hivi, katika 946 inasema
Inasemaje?
hivi kulikuwa na masanamu
Ndio, kulikuwa na masanamu.
360
Kumbe Alkaaba yenye mtume amepelekwa na babu yake, kulikuwa na nini?
na masanamu 360 na masanamu 360.
Kulikuwa na nini? Nani alimpeleka Muhammad kwa Alkaaba?
Abu Talibi
Kumbe Abu Talib alikuwa anaabudu na ndiye alipeana jina nani?
masanamu, Muhammadi.
Kweli kweli, mimi na akili zangu, alafu mniambie huyu mtume wa Mungu jina kapeana na mwabudu masanamu. Tena alipozaliwa kapelekwa kuombewa dua na huyo huyo mwabudu masanamu. Kutoka hapo yeye huyu mwabudu masanamu na mke wake anaitwa Hadija na mtu mwingine alikuwa anaitwa Waraka, wakakaa chini wakamtuma Muhammad, wakasema wewe sasa jibashirie wewe kuwa ni mtume. Ndio naona Waraka, msomaji, nafikiri ukiteremka hapo chini inasema Waraka alipokufa, Waraka alipokufa, msaidie ukurasa wa 104 hiyo hiyo kitabu hicho.
Mwalimu, ukurasa wa 104
Waraka alipokufa baada ya kumwambia Muhammad, maana Mtume Muhammad amepata utume wake kwa pango, na alipotoka kwa pango hakujua aliyemtokea kwa pango. Yeye alisema nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani akiwa kwa pango. Baada ya kutoka kwa pango, ndio anaambiwa na Waraka na Hadija, aliyekutokea kwa pango alikuwa malaika Gabrieli. Na hiyo ndio Waislamu wanaamini mpaka wa leo. Muhammad mwenyewe kwa pango hakushuhudia aliyemtokea ni malaika. Yeye alitoka kwa pango akiwa na hofu na akasema nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Kama angekuwa ni Mungu ametuma malaika wake wampe Muhammad utume, huyo malaika angejitambulisha, angemwambia Mtume Muhammad kwamba mimi ni malaika. Sasa ametoka kwa pango ako na hofu. Wale wanakuja kutuambia ni malaika Gabrieli, ni Waraka na Hadija. Na hiyo ndio imani ya Waislamu mpaka wa leo. Na ndio hao watasema, usifikiri kuna kitu kingine wataleta, ni hiyo ya Waraka na ya Hadija. Hiyo ndio tunapambana naye. Na wangoja tu. Soma andiko hiyo.
Inasema Khadija radhiallahu anha akaondoka na kwenda naye kwa Waraka ibn Nawfal,
Inasemaje? Kumbe aliondoka naye akaenda kwa Waraka, si ndio?
ndio Ibn Asad ibn Abdul Uzza, mtoto wa ami yake Khadija.
Ndio. Ndio. Twende.
Huyu alikuwa ni Mkristo wakati wa ujahilia, na alikuwa akiandika Injili kwa lugha ya Kiebrania, yale ambayo Mwenyezi Mungu ametaka yaandikwe.
Maliza. Twende. Safi.
Alikuwa ni mzee mkongwe kipofu.
Twende.
Akamwambia Khadija, ewe mtoto wa ami yangu, sikiliza kutoka kwa mtoto wa ndugu yako.
Akamwambia Hadija, wewe mtoto wa ami yangu. Twende.
Waraka akamuuliza, ewe mtoto wa ndugu yangu, unaona nini?
Hey. Hey. Ndio.